Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba ameonyesha mshangao wake kwa baadhi ya wanaharakati wanaowataka Watanzania kususia kusikiliza nyimbo na kuhudhuria matamasha yanayohusisha wasanii wa ndani kwa sababu walishiriki kuunga mkono CCM katika kampeni ya uchaguzi ya mwaka huu. Akizungumza na wananchi wa Tunduma mkoani Songwe, Dr. Mwigulu amesema kuwa wasanii hao hawapaswi kuonekana kama kosa, kwani walikuwa wanatekeleza majukumu yao ya kikazi yanayowaingizia kipato. Aidha, amefafanua kuwa kushiriki kwao kwenye kampeni hizo ni sawa na mchezaji wa mpira anapocheza klabu fulani kama sehemu ya ajira, si lazima iwe ni kwa misingi ya ushabiki binafsi. Vilevile ameongezea kuwa hata wachezaji wa klabu za Simba na Yanga wanapokuwa uwanjani huwa kazini, sio mashabiki. Hivyo Watanzania hawapaswi kuwahukumu wasanii kwa kazi zao, bali waepuke kushawishika na kauli za wanaharakati walioko nje ya nchi.
Mtu anakaa huko nchi yake huko, yuko kwenye nchi huko, sio alishapata na uraia huko, kisa anaongea Kiswahili, sio huko mwingine amehifadhiwa huko, anawaambieni eti wasanii wakataeni walienda kwenye kampeni ya CCM. Ajira ya msanii si ni sanaa? Unatakaje mtu aache ajira yake? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga? Uchezaji ni ajira yao. Yeye hajali kwamba wewe ni shabiki, hata kadi ya hiyo klabu hana. Msanii akienda kuimba kwenye mkutano, yeye pale yuko kazini, yuko kwenye ajira yake. Tunahangaika vijana wapate ajira, wewe unasema wakatae fursa ya kupata fedha. Nani kawaambieni hao ni wanachama? Nani kawaambieni wanaenda kuimba kwa kadi? Nani kawaambieni? Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole? Hawa wana akili au kamasi hawa? Unakataa watu wasifanye kazi, na kuna watu tunaanza kushabikia hilo. Nani kawaambieni nyimbo za injili zinatengenezwa na studio ya mlokole? Yule anayetengeneza nyimbo hizo, nani kawaambieni kaokoka? Nani kawaambieni? Tunapelekwa wapi? Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa wapi? Chuki za kijinga hizo, chuki za kijinga. Kama mtu kaandaa mkutano na anamlipa msanii, mtu ana harusi yake anamlipa msanii, wewe inakuuma nini? Yeye yuko yeye ajira yake, anasomesha watoto, ana kodi ya nyumba, anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu. Ndio. Nani kawaambieni mtu anaenda kucheza timu ile? Nani kawaambieni ana kadi ya wanachama ya timu hiyo? Yeye pale haangalii kadi gani ile. Yule yeye ana studio, anakuja mwimbaji anataka kubani wimbo wake. Nani kawaambieni kama yeye si muumini wa dhehebu hilo? Nani kawaambieni anakuwa mshabiki wa dhehebu hilo? Yeye yuko kazini, kazi yake yeye ni kuchoma nyimbo. Mbona mnapangiwa tofali moja moja la chuki na ninyi mnapokea? Mambo gani ya ovyo hayo? Yaani ndio nchi Mwalimu Nyerere aliyotuachia hiyo. Mwalimu katuachia nchi ambayo hatuulizani kabila, hatuulizani dini. Ikifika Krismasi, watoto wote wa Wakristo na Waislamu wananunua nguo mpya wanaenda kwenye Krismasi. Ikifika mwezi mtukufu, hata mimi wanavaa kanzu, siku nyingine nakaribishwa kuanza kufuturu kuliko hata waliofunga. Hiyo ndio Tanzania. Leo hii tunataka tuanze kuulizana kwamba akitokea mtu yeye ni Muislamu akitengeneza wimbo wa kwaya aambiwe wewe kwa nini umewatengenezea hawa wimbo? Mambo gani hayo tunataka kwenda? Msanii aimbi kwenye kampeni tu. Simba wakiwa na Simba Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Simba. Yanga wakiwa na Yanga Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Yanga. Yeye analipwa kuimba, ndo ajira yake. Kuna mtu mmoja tu kaishiwa maarifa, anataka Tanzania igawanyike gawanyike, na sisi tunataka kuunga mkono upuzi wa aina hii. Na mimi niwaambieni, kuungaunga mkono mizaha ya watu ambao wao walishapoteza, wala hawatarajii kuwa Watanzania tena, wala hawatarajii kuja hapa, wanawaambia na maisha yao yalipo, alafu anakuambia uharibu nchi yako. Hii ina madhara mabaya sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.